Nataka nitoe agizo kwa sababu nilishakuja hapa zaidi ya mara moja. Mimi nimeambiwa hapa mnataka kufanya vurugu, nikasema sitamwagiza OCD kwanza aje hapa, nije kwanza niongee na nyie. Kwanza hamna mamlaka ya kuzuia kazi ya serikali, hiyo mjue mnafanya mnakosea.
Ndio. Ndio.
Kile kibao si mnakiona kiko pale cha bonde hivi, mnadhani upande huu kikija kitafika wapi?
Ndio. Cha
Kwa sababu pale kilipo na upande huu kinatakiwa kikae hivyo hivyo.
Eh.
Sasa nyie kwa sababu mnadumbukiza magari kule, na wao umeongea vizuri kwamba umbali wateja hatuwazuii kuchota maji kule, hatuzuii yale maji kutumika.
Mm. Eh. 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 Eh.
Hata kama mtu una nini yako ile mashine ambayo inaweza ikavuta maji pale ikakuletea huku, hatuzuii, lakini beacon hizo lazima ziwekwe ili magari, pikipiki.
Eh.
Na sasa hivi tukikuta kule mtu hatoipata, kama ni pikipiki hatoipata, kama ni gari hatolipata kwa wakati, yani atapata usumbufu mkubwa kukomboa hivyo vifaa vyake.
Ndio maana tu
Kwa hiyo msizuie kazi ya serikali kuendelea.
ndio maana tulikuwa tunaomba mheshimiwa.
Mkizuia, nataka nimalizie, mkizuia mtajiingiza kwenye matatizo. Tamwagiza OCD aje achukue hatua hapa.
Ila na sisi mheshimiwa tulikuwa tuna ombi letu.
Mkizuia
Kwa mfano kama hapa, kwa mfano kama hapa.
kuingiza maji kivipi yani?
Si unapaona kama hapa. Hapa pana bonde. Hata tukisema tuoshee hapo, maji hayatafika mtoni, yataingia kwenye lisinki.
Yaani wewe usigeuze nilikosema kabisa, kwa sababu tumewavumilia, tunawaelekeza, na sisi tunataka hii ajira mnayoitumia hapa muifanye ili msijiingize kwenye vitendo vya kihovyo.
Sawa.
Ndio maana hizo beacon tunazoziweka, heshimuni hiyo mipaka, mjue maji yanatumika, yanatuletea matatizo kwa wanyama na sisi binadamu. Kwa hiyo wale wenye magari akija, kwani gari yake akipaki huku si bado utachota, bado tumewaruhusu mchote.
Mheshimiwa,
Kama kuna mwenye mashine ya kusukuma maji pale aweke asukume.
mheshimiwa, hebu mheshimiwa angalia na mita mheshimiwa.
Hata mkipewa kaoshi, kwa mfano umeomba kaoshi, usizani hiyo kaoshi utaiweka huku, bado kaoshi itakuja kuweka humu humu.
Eh, ni kweli. Eh.
Kwa hiyo ni mle mle tunapita tu.
Yaani tunapata aibu hapa, na mimi kila siku nasemwa kama mtoto mdogo. Leo hapa tumefanya hivi, nenda kachote na ndoo ufanyie huku. Tunza mazingira, mazingira yafanye nini?
Yaani mama, sisi wenyewe niiti batumika sana
Kwa hiyo ndo hivyo, tayari ameshamaliza. Amemaliza mheshimiwa. Mimi nilikuwa naongeza tu kwamba usifanye hivyo, na hii ni gharama tuliyoifanya hii, na gharama hii ni kwa ajili ya kulinda afya zenu na sio mtu mwingine, yaani za kwenu pamoja na familia zenu na watoto wenu ambao tunawazaa ndani kwa furaha kubwa kabisa.
watu alokata ndio tamkulisa nambata nina tengeneza kaushi bora usende hapa isike umeona, kwa sababu ataleta na kaushi
Tunakula mchicha ule ambao umeoshwa kwenye maji haya ya mafuta.
jijini wapiga siboti mumo tayari
Kwa hiyo mchote maji muoshe huku. Mheshimiwa ameongea vizuri.
maelezo mahitaji.
Sasa wewe unashindwa kubeba ndoo kwenye tena huku na huku, ukaleta hapa kuosha. Fanyeni hivyo na kazi hii ifanyike.